Ukikamilika, ukamilifu una mambo mengi. Katika ukamilifu utakuta kufunga na kuomba, utakuta kutoa, utakuta maisha ya ushindi, maisha yasiyo na dhambi, maisha yasiyo na uongo. Walokole tunatia aibu walokole, walokole. Hapo shetani alichofanya, amekamata mafanikio yetu, ametupa kinywa cha maneno. Leo hii uweze ukamwombea mlokole kwa mzigo mkubwa, ukamwombea ukajinyima, lakini siku ukipita kwenye jaribu hakujui, hakujui, hakuombei, hana muda na wewe, wala hakujui. Hatimaye bishop wake, nilikuwaga na sali zamani, kumbe nilikuwa na sali zamani, hata amekusahau. Eti wapi? Wakati huo yuko kwa Range Rover. Unampigia honi pipi pipi, akifungua kioo asema, kwani wewe nani unasiba barabara? Na mimi pasta yako, pasta nani? Aisha toroka. Haleluya. Uende mbele yangu ukafanye nini?
Uwe mkamilifu.
Ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe. Nikifanya agano na wewe, namba moja, hautang'ang'ana kubarikiwa, mimi nitakubariki. Hiyo ndio kampeni ya Mungu. Hautang'ang'ana, maadamu umefanya agano na Mungu, mimi Mungu nitakubariki. Maana sijawahi kuwaacha wanangu waishi maisha ya uyatima. Wakikaa kwangu, hata kama miaka ikipita, watabarikiwa tu. Kama kuna mtu anabarikiwa aseme amen. Kama kuna mtu anabarikiwa aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Anasema nitafanya agano na wewe, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha. Kwa hiyo namba moja, weka alama ya kujumlisha. Ukiokoka ukawa mkamilifu, kati yako na Mungu kuna alama ya kujumlisha kama hii hapa. Hii ni msalaba, lakini ni alama ya kujumlisha, yaani kwamba mtu aliyeokoka mwenye alama hii ya msalaba amezidishwa, ameongezewa. Amen. Nitafanya, anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa. Oh, utakuwa nimewacha kwenye 17 Mwanzo. Amen. Asema nami nitafanya agano na wewe. Asema mimi, mstari wa 4, sura 17 mstari wa 4. Mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Namba 2, nitakufanya uwe na uzao mwingi. Ona, Mungu anaweka baraka juu yako na juu ya uzao wako. Kwa hiyo nikirudi kwenye unabii wa mama, unapo